Wa maelekezo ya serikali ya kusafisha eneo hili ambalo lina maduka yamejengwa kwenye hifadhi ya barabara. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo kwa watu wa hifadhi ya barabara kwamba kwa mujibu wa maelezo walioyatoa wenyewe wafanyabiashara baada ya kukubaliana kule, na nyinyi nyote ni mashahidi waandishi, wamesema angalau tuwape wiki moja kwa ajili ya kujitayarisha kuondoa na vitu vyao. Tumewaomba hivyo waondoe vitu vyao kwa muda wa wiki moja. Baada ya wiki moja, Ijumaa kama ya leo, kuanzia ya wiki ijayo itakuwa ndio siku ya mwisho. Tutakuja kunyoosha kupitia watu wa DCU na kupitia watu wa hifadhi ya barabara kuja kusafisha eneo lote la hifadhi ya barabara ili matumizi ya hifadhi ya barabara yabaki kama yalivyokusudiwa. Maduka yote, vibanda vyote, vipaa vyote vilivyojengwa kwenye hifadhi ya barabara vitaondoka. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Tunachotaka kukiondoa sisi, hatutamdhulumu mtu wala hatavunjiwa mtu eneo ambalo tayari amejenga kwa mujibu wa utaratibu. Hapana. Tutakachoondoa sisi ni vile vipaa na yale maduka yaliyojengwa kwenye eneo la hifadhi ya barabara. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumeanza toka kule mpaka tumefika hapa, kwamba watu wote ambao wanatakiwa waliojenga kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara lazima waondoke.